Niwashukuru wananchi kwa subira ambayo mmeendelea kuionyesha kwa serikali yenu. Hata mimi nimesikitika sana kwamba mkandarasi huyu mkataba wa mwanzo ulimpa miaka miwili, miaka miwili ikaisha, akaongezewa muda mwaka mwingine mmoja, mwaka mmoja ukaisha, akaongezewa miaka miwili, alafu bado kazi inasuasua, utazani yani anafanya kazi ya hisani, na wakati fedha ambazo tunamlipa ni fedha ambazo mmelipa nyinyi kupitia kodi, serikali ikarudisha fedha hizi ili ziweze kujenga barabara kiwango cha lami kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Sasa hawa ni saizi yangu hawa. Cha kwanza kabisa, sijapenda taarifa ya mkurugenzi wa miradi. Mkurugenzi wa miradi, jukumu lako ni kumsimamia mkandarasi, sio kumtetea ukija site. Wewe unakuja hapa unasoma taarifa, oh, kimeenda miaka miwili tulimpa, akajitahidi tahidi tukamwongezea mwaka, akajitahidi tumemwongezea miaka miwili. Wewe ungeona hata aibu kuona wananchi wamesubiri miaka yote. Mkandarasi ungeacha aje ajieleze, si uko hapa ningemuita ajieleze yeye mwenyewe. Sasa wewe ni jukumu lako kumtetea mkandarasi, na wewe ndio unasimamia miradi ya TANROADS nchi nzima, na miradi ubora wake ndio huu. Miaka mitano bado tunampembeleza mkandarasi. Nitaanza kuwashughulikia hapa. Nimegundua tatizo sio regional manager, na nyinyi wananchi mmempongeza regional manager wa mkoa wa Mara kwamba anakuja hapa, lakini atasimamia nini kama kule wizarani hatumpi nguvu ili kazi iendelee? Nitaanza kushughulika na watu wa wizarani. We mkurugenzi wa miradi, ndio kazi yako kuhakikisha miradi haigoti. Kama kuna changamoto na unatuambia, tunachukua hatua ndani ya muda, lakini sio kuja site na kuanza kutetea wakandarasi. Na wewe mkurugenzi wa barabara, tukifika Mwanza baada ya mkutano na makandarasi, mimi nikirudi Dodoma, nyinyi mrudi mkoa wa Mara, msimamie hii barabara. Nataka kila mwezi watu hawa wawili, mkurugenzi wa miradi pamoja na mkurugenzi wa barabara, wewe kazi yako ni kusimamia barabara kote nchini. Mikataba imejieleza, mkandarasi akizembea hamna kumpetipeti, ni kumshughulikia. Nitumie lugha ya watani zangu hapa, kushughulikia. Sasa tunawapetipeti nini? Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetupa deadline kufika mwaka 2025 tuwe tumekamilisha yale ambayo tumewaahidi wananchi. Kwa hiyo Injinia Matei mkurugenzi wa barabara, Injinia Mkumbo mkurugenzi wa miradi, sisi tunaagana pale Mwanza. Tunamaliza mkutano, nyinyi mnarudi huku, msimamie mkandarasi usiku na mchana, na kila mwezi nipate taarifa ya maendeleo ya hii barabara. Mheshimiwa Rais anataka pale barabara ilikoishia Sanzate kilomita hizi 40 zilitakiwa ziwe zimeshaisha, ili baada ya kufika Nata tuanze kuhangaika na kipande cha Nata kwenda Mgumu. Sasa miaka yote bado tuko kwenye kipande kimoja hiki. Kwa wananchi, mimi naomba muendelee kuamini serikali ya awamu ya sita. Ndio maana Mheshimiwa Rais amenipa kibali nifike hapa nijionee kwa niaba yake, lakini tunaenda kuchukua hatua. Na mkandarasi huyu ujiandae kisaikolojia. Umepewa barabara hii kilomita 40, lakini nimefuatilia una barabara nyingine ndani ya nchi hii zinazorota kama hii barabara niliyoiona. Kule mkoa wa Katavi tumekupa barabara ya kutoka Kibaoni Sitalike mpaka Mlele kilomita 50, na zenye huko unasuasua. Tumekupa barabara hizi kilomita 50, unatakiwa uwe asilimia 42, sasa hivi uko asilimia 11, uko nyuma ya muda. Kule mkoa wa Ruvuma, huyu si nani anaitwa China Railway 7 Group, pamoja na barabara ambayo tumempa kule Katavi ambayo anatakiwa awe asilimia 42, yuko asilimia 11. Vile vile tumempa barabara ya Ruvuma, barabara inaitwa Amani Makoro Ruanda, kilomita 35, anatakiwa awe 84, asilimia 84 ya utekelezaji, yuko asilimia 22.
Huyu mkandarasi tumempa barabara kule Mpwani Rufiji, barabara ya Nyamwage Utete kilomita 33.7, mobilization hujamaliza. Huyu mkandarasi tumempa barabara mkoa wa Dar es Salaam kujenga daraja la Mbweni Mpiji chini, unatakiwa umesha mobilize, huja mobilize. Hili hapa nakili ni hatujakupa advance, hilo siwezi kuhukumu, lakini kwenye miradi mingine mitatu tumeshampa advance, lakini anazorota. Sasa TANROADS nawaagiza makandarasi ambao kwenye utekelezaji wa barabara au madaraja ambao wako chini ya 60% ya utekelezaji, msiwape miradi mipya. Kuwarundikia mkandarasi mmoja miradi mingine ndio kulea ugonjwa huu. Lakini vile vile mtendaji mkuu wa hii shirika la hii China Railway 7 Group ndani ya wiki mbili hao amekwisha kuja wizarani kwangu. Sitaki kulea hii tabia. Na nakupa kipimo, hii barabara nataka nitakuwa naifuatilia nione speed unayoenda. Kwa hali hii kwanza CRB anzeni kumfuatilia huyu. Chukueni hatua kwa mujibu wa mikataba inavyosema. Kwa ndugu wananchi, mimi naomba kwa niaba ya serikali nichukue dhamana ya kuhakikisha hii barabara tunaisimamia na inakamilika. Na Mheshimiwa Rais kama alivyoniagiza, ameniambia kwanza tufike tuhakikishe hiki kipande kinakamilika, lakini anafahamu kwamba lipo ombi pia barabara ya baada ya kufika hapa Nata kwenda Mugumu ni kipaumbele cha wananchi, na hii ni serikali sikivu. Kwa mwenyekiti wetu wa chama, mimi nikushukuru sana kwa hekima na busara. Umekuwa kiongozi mzuri na umewaelimisha wananchi hawa kwamba subira huvuta heri. Wananchi ni washukuru kwa kuwa na subira, lakini serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan haitawaacha peke yenu. Hii barabara tunaenda kuijenga na nyinyi mtakuwa mnajionea hatua zitakazokuwa zinachukuliwa katika ujenzi wa hii barabara.